Hakuna viwanda Tanzania. Bila kilimo, Mheshimiwa Mwijage hawezi kugawa viwanda kama alivyofanya hapa. Kwa hiyo tunathamini sana, naomba tusome ndani ya kurasa hizo section ya 6.5 na vipengele vyake 6.51, 6.52 pamoja na 6.53. Vyote hivyo vimeelezewa pamoja na changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta hii ya kilimo. Mwenyezi Mungu anasema hawezi kubadili chochote katika maisha yako mpaka wewe mwenyewe uamue kubadili mwenyewe maisha yako. Tumezoea kuona taifa letu likiendeshwa na kodi za wafanyakazi. Tumesema hapana. Taifa litaendeshwa na kodi za wafanyakazi pamoja na kodi za wafanyabiashara, sekta binafsi. Sekta binafsi imesahaulika muda mrefu. Alisema vizuri Mheshimiwa Bashe kwamba kama yalifanyika makosa hivi sasa ni sahihi tuendelee na makosa hayo. Hatuwezi kufanya hivyo. Ndio kile nilichosema kutoka kwenye kitabu kitukufu, lazima tuwe tayari kujibadilisha sisi kama tunataka na Mwenyezi Mungu atukubalie tunayotaka kubadilisha. Na katika haya mabadiliko, Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini Mheshimiwa Waziri wa Fedha ataongea kuhusu mdororo katika sekta ya mabenki, lakini naomba niwaambie jambo moja. Mabenki yetu yamekuwa wavivu. Benki zote ziko Dar es Salaam. Benki zote ziko sehemu zile ambazo kuna taasisi za serikali. Hivi mbona benki hizi haziwafati wananchi kule walipo? Kule ndiko pesa zilipo. Tuambie mabenki haya, serikali imechukua pesa yake. Serikali alikuwa ni mteja kama wateja wengine, imechukua pesa zake ili invest katika productive economic activities. Sasa kwa nini tunalalamika?
Jukumu la ujenzi wa viwanda ni jukumu la sekta binafsi. Soma mpango wa pili wa miaka 5, soma Vision 2025, sikiliza hotuba za Mheshimiwa Rais. Ujenzi wa uchumi wa viwanda, kule kujenga viwanda ni jukumu la sekta binafsi. Serikali, kazi yetu ni kutengeneza mazingira wezeshi. Tutatengeneza miundombinu, tutatengeneza maji, tutapeleka umeme. Sekta binafsi ndio itajenga viwanda.
Ni lazima Mheshimiwa Zitto Kabwe afahamu bajeti ya mishahara ina include vitu vingi sana. Kuna masuala mazima ya upandishwaji vyeo, kuna masuala mazima ya upandishwaji wa madaraja, kuna masuala mazima. Huwezi kuwa kuna mtu anastaafu usimrekebishie mshahara wake akajikuta anaathirika katika malipo ya pension. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Zitto Kabwe, mimi na Mheshimiwa Mpango wote tuko sahihi. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika alisema pia kwamba tumesema tunaokoa shilingi bilioni 17 kila mwezi. Hatujasema hivyo. Tunachokisema kwamba endapo watumishi hewa 19,000 kwa mfululizo kuanzia mwezi Machi mpaka sasa hivi wasingeondolewa kwa mkupuo cumulative, basi katika mwezi husika wa mshahara wasingeondolewa, wangeisababishia serikali hasara ya bilioni 19.7. Lakini hamna popote tulikosema kwamba kila mwezi serikali inaokoa shilingi bilioni 17.
Mheshimiwa Naibu Spika, kazi kubwa ambayo sasa hivi serikali inafanya ni ujenzi wa viwanja vyetu. Sasa hivi tunajenga jengo la Terminal 2 pale uwanja wa Dar es Salaam, tunajenga jengo la abiria huko Mbeya, tunajenga uwanja wa Mwanza, na wiki inayokuja tutafungua tenda kwa ajili au tutapata mkandarasi kwa ajili ya kiwanja cha Sumbawanga, kiwanja cha Shinyanga. Pia tutajenga jengo la abiria kwa ajili ya uwanja wa Kigoma na Tabora.
Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amepata heshima kubwa sana kwenye duru za kimataifa kwa kuimarisha mifumo ya uwajibikaji kwenye nchi yetu, lakini pia kwa kurejesha nidhamu ya kazi. Na mwongozo anaotoa Mheshimiwa Rais umetuwezesha sisi wa Wizara ya Afya kuboresha huduma kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba utafiti wa Twaweza ambao uliwasilishwa takriban miezi miwili iliyopita kuonesha kwamba sekta ya afya inatoa huduma bora, na hii ni kwa mujibu wa utafiti wa Sauti za Wananchi, ambapo wananchi wametoa feedback hiyo kwamba huduma za afya zimeboreka kwa sababu ya uwajibikaji wa serikali ya awamu ya tano.